Hello, mambo vipi? Karibu sana katika ulimwengu wa mapenzi. Leo nitazungumzia uwaridi. Je, unataka kujua uwaridi ni ua la aina gani? Basi endelea kunisikiliza. Kuna maua mengi sana. Kuna maua rozi, kuna maua saa sita, kuna maua hata mengine ambao majina yake watu hatuyafahamu, lakini yapo maua mengi mno. Lakini uwaridi ni ua ambalo limekuwa ni ua adimu, pia limekuwa ua ambalo lina sifa nyingi sana, na pia limekuwa ua bora katika maua yote yale. Uwaridi ni ua la aina gani? Uwaridi linapokuwa changa ama linapokuwa dogo, watu wengi wanalidharau na wengine wanalipita hata kulitazama, wengine hata kulikanyaga na wengine hata kulitemea mate. Lakini uwaridi hilo hilo likianza kukua katika ukuaji wake, likianza kuchipua ama kuanza kustawi, kila binadamu huwa anatamani alishike, wengine wanatamani waendelee kulitazama, kwani lina harufu nzuri na lina muonekano mzuri wenye kuvutia na kupendeza. Lakini anakuja kutokea bwana mmoja ambaye ni nyuki na kuingia katika uwaridi na kufyonza asali na kisha kuondoka, na wanakuja nyenyele nao pia wanafyonza mabaki ya asali iliyobakia na kuondoka, na kisha kulitelekeza uwaridi likiwa halina matunzo, na matokeo yake kusinyaa na kukosa ubora kabisa. Hivyo kila mtu anakuwa anapita analidharau, hataki hata kuliangalia mwingine kwa sababu uwaridi limesinyaa. Lakini anatokea mwanadamu mmoja na kuvutiwa na lile uwaridi, analichuma na kisha anaenda kulipanda nyumbani kwake na kuliwekea huduma nzuri, kulimwagilia na maji safi, kulipulizia dawa na kuliwekea mbolea ya samadi. Hatimaye waridi linarudi katika muonekano wake wa kupendeza, wa kuvutia, harufu nzuri. Watu pia kama kawaida mwanadamu, macho yanaanza kuwatoka, mate na tamaa ya kutamani kulisogelea, kulishika, hata pia kukaa nalo. Lakini mchumaji wa lile ua anakuwa analilinda waridi lake, kwani linakuwa ni pambo katika nyumba yake, lina harufu nzuri, linavutia. Hata wageni wakija wanatamani waendelee kubakia na kuendelea kulitazama uwaridi. Lakini pia uwaridi hilo hilo ukilichuma vibaya linakukata, kwani lina miba. Je, uwaridi ni ua la aina gani? Subiri niweze kukujuza. Uwaridi ni mwanamke. Kama inavyofahamika, mwanamke akiwa bado mdogo, mwenye umri mdogo, hakuna mtu ambaye anakuwa anamchukulia serious sana, kwani anakuwa ni mdogo. Lakini mwanamke anapoanza kukua katika usichana wake wa kwanza, kwa lugha tuliyoizoea kuvunja ungo, kifua chake kuanza kujaa, wanaume wengi wanaanza sasa kumtazama na kumwangalia, na unakuta wengine wanaanza kushangaa kuita mchumba, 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 kwa sababu mwanamke nini ameanza kufanyaje kukua. Anapofikia kwenye ule usichana wake sasa, anatokea nyuki. Nyuki ni mwanaume wake wa kwanza ambaye anakuwa amemtoa usichana wake. Anafyonza asali na kuondoka na kumwacha uwaridi ama mwanamke akiwa ana maumivu na kujutia alichokifanya.
Wanakuja nyenyele. Nyenyele ni playboy, wanaume ambao hawajatulia, wanafyonza mabaki ya asali na wao kisha wanaondoka. Wanakuwa wamemwacha Waridi amepata maumivu na kulia, kwani amekutana na maneno ya uongo na ahadi za uongo. Hivyo wanabaki kusinyaa na kukosa nguvu kabisa na kukosa hata ubora wa matunzo. Hivyo mwanamke anabaki akiwa na maumivu ya kimapenzi, anafikiria bora asingeweza kudanganyika, angeweza kushinda kishawishi, lakini inakuwa imeshindikana. Ndipo anapokuja kutokea mwanaume ambaye ana ndoto na Waridi, ana ndoto na mwanamke, anatafuta familia ya mwanamke, anafanya taratibu na kisha anamchumbia na kumwoa. Ndipo Waridi lilipokuwa limesinyaa, mwanaume ama binadamu akalichuma na kwenda kulipanda nyumbani kwake. Uwaridi ni mwanamke, na aliposinyaa ndipo akatokea mwanaume ambaye mwenye ndoto za kweli, anamuoa na kwenda kuishi naye nyumbani kwake. Uwaridi linapandwa chumbani kwa binadamu, anafanyiwa matunzo, anamwagiliwa kwa maji safi, mbolea ya samadi. Mwanamke sasa anapoolewa anapata matunzo, anapata faraja ya kutosha kwa mwanaume wake aliomuoa. Sasa mwanamke akitoka nje, wale playboy na nyuki wanatamani tena wamtolee macho, lakini mwanaume wake ambaye alikuwa amemuoa anakuwa anamlinda mke wake, kwa sababu waridi lilikuwa limesinyaa, watu wengi wakawa wanalidharau. Yeye akaliona lina thamani, akalichukua na kwenda kulipanda. Hivyo mwanaume anaendelea kulitunza waridi lake, kwani yeye ndio mwanaume halali na ndio mwanaume aliyoiona thamani ya uwaridi na ndio mwanaume aliyoiona thamani ya mwanamke. Hivyo uwaridi ni mwanamke, na uwaridi ukilichuma vibaya linakukata. Pia mwanamke ukimtumia vibaya atakuumiza kimahusiano, kwani mwanamke ana nguvu mno na ni mwanamke ana kishawishi kikubwa mno, na ndio maana wanaume wengi tumekuwa dhaifu sana kwa wanawake, kwa sababu wanawake wana nguvu, umeona. Hivyo nimeweza kukujuza uwaridi ni ua la aina gani. Uwaridi ni ua la tofauti na maua mengine yote. Uwaridi ni ua bora kuliko maua yoyote yale. Uwaridi ni ua ambalo lina thamani kubwa katika dunia kuliko maua mengine yote. Uwaridi ni pambo sehemu yoyote ile, iwe porini, iwe mjini, iwe vijijini, iwe wapi, ni pambo. Hatuwezi kuishi bila kuwa na mauwaridi yetu. Uwaridi ni mwanamke, hatuwezi kuishi bila kuwa na mwanamke, na ndio maana hata kwenye uumbaji Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu, lakini still kuna kitu kikawa bado hakijatosheleza, mwanamke akaumbwa. Hivyo mwanamke ni mtu muhimu sana katika dunia. Ni mama zetu, ni wake zetu, ni dada zetu, ni marafiki zetu. Hivyo ni mauwaridi bora kuliko mauwaridi yote. Niseme nafurahi sana, tunaendelea kujuzana. Ni washukuru mno watu ambao mnaendelea kunisikiliza na mnaendelea kunifuatilia. Tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kupeana maoni kadha wa kadha. Kipi unataka nikizungumzie, kipi unataka kukijua, ushauri namna gani unataka nikupatie kuhusiana na swala la mahusiano. Kuwa huru, nifate, natoa ushauri mzuri. Nikukaribishe tena. Nafikiri uendelee kupata elimu zaidi kuhusiana na mahusiano, uweze kuburudika na uweze kujifunza zaidi kuhusiana na mahusiano. Karibu sana katika ulimwengu wa mapenzi.